Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kuna tangazo la nafasi za kazi kutoka Wizara ya Ulinzi wa Kujenga Taifa. Sawa, jeshi JWTZ kwa lugha nyingine. Kuna tangazo la kazi ambalo limetoka Aprili, lakini the good news ni kwamba mwisho wa kuapply ni tarehe 16. Ni tarehe 16 ndio mwisho wa kufanya application. Sasa kuna nafasi 12 ambazo zimetangazwa hapa. Kwa muda wako unaweza ukasoma hapo, lakini kuna nafasi tano, daktari msaidizi daraja la pili, kuna nafasi tano ambapo utaona majukumu yake hapo, yapo kadha wa kadha yameorodheshwa hapo. Nitaweka linki au unaweza ukayasoma hayo majukumu, lakini sifa ni ya kuajiriwa, awe na advanced diploma ya tiba kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali, no, walio na leseni ya kufanya kazi kutoka Baraza la Madaktari Tanganyika pamoja na uzoefu wa kazi kwa muda usiopungua miaka 3. Mishahara utajua. Lakini kuna nafasi zingine si tano za mteknolojia msaidizi, yani maabara, mtaalamu wa maabara hapo kuna nafasi tano, majukumu utayaona hapo. Lakini sifa za muombaji anatakiwa kuajiriwa wahitimu wa kidato cha 4 au cha 6 wenye cheti cha katika fani ya maabara kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali na ambacho wamesajiliwa na maabara yao pale inapohusika. Lakini pia kuna nafasi zingine mbili za mteknolojia msaidizi dawa, nafasi ziko mbili, majukumu yako pale. Lakini kuajiriwa wahitimu wa kidato cha 4 au kidato cha 6 wenye cheti katika fani ya dawa kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali na ambao wamesajiliwa na maabara yao pale inapohusika. Kwa hizi ndizo ndo nafasi ambazo zipo. Kama una sifa hizo unaweza kuapply, lakini CV au nani masharti kwa ujumla yako hapo unaweza ukayasoma na ukapata kujua ni nani gani. Namna ya kutuma, deadline ni tarehe 16 Aprili 2024, lakini unatuma kupitia anwani ambayo iko hapo, lakini application pia zinafanyika kwenye ukurasa wa Ajira Portal. Sawa? Katika Ajira Portal nafikiri kama utakuwa ni mtaalamu wa kuapply ajira utakuwa unajua utaratibu unaofanyika kwenye hiyo page. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Bye bye.